Takriban miaka kadhaa iliyopita kwenye industry ya muziki, filamu pamoja na content creating nchini Marekani pamoja na UK, hii industry imekuwa ikiexperience mambo fulani tofauti kabisa kutoka kwa watu weusi, as in African Americans au Black Americans, lakini pia watu weusi ambao wanaishi Uingereza. Na utagundua ni wasanii wa hip hop, wasanii wa rap pamoja na waigizaji na content creators ambao ni watu weusi wanaoishi kwenye hizo nchi kubwa mbili, Marekani pamoja na Uingereza. Kitu ambacho kimepungua sana ni matumizi ya neno nigga, kwa sababu pale ambapo wanalitumia hilo neno alafu unajikuta una shabiki mzungu, basi huyo shabiki atashindwa labda kulirudia hilo neno pale ambapo anataka kurudia content yako. Kwa mfano, umefanya wimbo na umeitaja sana nigga mule ndani, basi itabidi iwe edited wakati una perform, au yule mzungu ambaye anataka kuimba na wewe wakati una perform atabidi anyamaze pale ambapo hilo neno linapita, unless huyo msanii as in African American atakuwa amewaruhusu siku hiyo watu walitumie hilo neno kwenye concert. Ndio maana sometimes wanataniana kusema kwamba I gave you the nigger pass na issues zingine kama hizo. So kutokana na kwamba sometimes watu weusi ambao wanafanya muziki wa hip hop, wa rap, lakini pia wanaofanya filamu na content creating hawapendi kumwona mzungu akilitamka hilo neno, wamebidi walipunguze au walitoe kwenye content zao ili kwenda sawa na kila shabiki ambaye anataka kushiriki kwenye content zao. Hili ni jambo ambalo amekutana nalo Lil Baby kwenye interview ambayo alihojiwa, akaulizwa ni kwa nini kwa sasa umeacha kutumia neno nigga na unatumia neno hitter. Akasema kwamba mimi na mashabiki wengi na kwenye show zangu mashabiki wengi sana ni weupe, as in show zake zinajaza wazungu pamoja na watu wengine, na najisikia tofauti au najisikia utofauti pale ambapo mashabiki wote wananitamkia mimi nigga au wananiita mimi nigga, so especially watu weupe. Kwa hiyo kuavoid hilo jambo na mimi nisijisikie hivyo, nimeamua kuacha kutumia neno nigga na natumia neno hater. Ni kitu ambacho sio tu Lil Baby ameamua kukitoa kwenye ngoma zake, lakini ukisikiliza baadhi ya wasanii ambao wanahitaji kufanya shows sehemu tofauti duniani, especially barani Ulaya, wakiwa na imani kwamba tukienda kule tunajaza sana show zetu, wameanza kupunguza kulitumia hilo neno au sometimes wanali-edit na version ya ngoma ambayo inakwenda kusikilizwa labda kwenye music streaming platforms kubwa duniani kama Spotify, Tidal. Unasikiliza ngoma ya hip hop au ya rap ambayo ulitegemea labda utaikuta YouTube ikiwa na nigga kibao, basi ukisikiliza Spotify hizo nigga utazisikia, utasikia hater. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimekutana nalo DM. Kuna mtu ambaye alinitag kuhusiana na hiyo issue ambayo alizungumzia Lil Baby pamoja na ile issue ya tattoo ya Lil Baby ambayo nimeshawahi kuizungumzia. So hiyo ni issue ni kwa nini Lil Baby kwa sasa hatumii neno nigga kwenye ngoma zake.